Haramu na dawa za kulevya bado ni tatizo katika eneo la kati ya Kenya, kwani wengi wanaangamizwa na vitu hivi viwili. Wadau ambao wamekuwa wakifanya kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu katika eneo hilo wanasema kwamba vita hivyo vitashinda endapo wadau wote ikiwemo sekta binafsi watashirikiana na serikali. Kwa mujibu wa Elizabeth Githae ambaye ni mwanasaikolojia, vijana wengi wa kiume katika eneo hilo hawajaoa au wameacha familia zao kutokana na unywaji wa pombe kupindukia.
Ni mambo ya pombe ndio ukue sasa umekuwa sober, haikuangi kazi rahisi, inakuanga ni ngumu, lakini ukiweza kuacha, when you make your decision, ukisema ya kwamba mimi nime make decision, sitawahi kunywa tena, inakuwa rahisi sababu wewe ndio ume make decision. Lakini ukibeba ugumu itakaa ugumu. Make your decision na itakuwa rahisi. Ile program ambayo inaweza saidia hawa vijana, serikali ikiingilia, wawapatie kazi za mikono, hawa vijana wafanye kazi, sababu wengine hata hawana kazi, wako na stress juu ya kukosa kazi.
Unapata vijana wengi katika mtaa huu ama tunapoishi hawaendelei kimasomo, kikazi. Hata kukiwa na what we call opportunities ikitokea, unapata hauwezi patia mtu wa huku kwetu sababu hakuna yeyote, wote wameathirika na pombe.
The biggest reason that makes these people go to abuse of drugs and alcohol is lack of work, lack of job. And I think we are coming to embrace them and show them that it's not the end.
Kitu imetusumbua hapa, afadhali kusema ukweli. Ingine hata wanakoroga kwa nyumba, kwa maboma zao, wameweka fence. Hata hiyo ni kitu hatari, ni sumu wanawekea sisi.
Mimi ni mkunywa wa pombe. Nilianza kukunywa pombe juu ya mashida. Kifamilia wamenikataa. Sasa mimi nikasema niendelee na kukunywa. Na nimekunywa kabisa. Lakini naomba Mungu anisaidie niache.
Tukiachana na taarifa.